Unaangalia Juu Media.
Kunaona hii hali yetu iliyo ya Pangeni, mshimo kama huu, watoto wakati mwingine wazazi hatupo, hatuwaruhusu kuja, lakini wanakuja kutokana na hali yao ilivyo. Hali yetu duni kwenye maji, tena mtuone.
Kwa sababu maji yale ya mvua ambayo yamekuja, kwa hiyo linakuwa limekaa, watu wanatumia kufua, wanafanya nini? Hawana pa kwenda, mabwawa tu kama kawaida. Tumshukuru sana na tumpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Maji Nishati kwa kuja leo katika shehia yetu ya Pangeni ndani ya jimbo la Mahonda kuja kusikiliza changamoto za maji. Na sisi tunaamini kwamba yeye akiwa ni mwanamke, basi naamini kwamba changamoto hii anaijua, na hususani sana na yeye mwenyewe anatoka kwenye jimbo kama mimi, na wakati barazani tukililia swala la maji na yeye ni mmojawapo, na Mwenyezi Mungu amemjalia leo kumpa nafasi kuwa naibu waziri wa maji na nishati. Kwa hiyo tunakukaribisha sana pamoja na watendaji wote kutoka ZAWA, lakini pia kutoka wizarani. Kwa hiyo karibuni sana katika shehia ya Pangeni na asanteni sana. Nadhani wenyewe wapo hapa. Na kiufupi kwamba shehia ya Pangeni ilikuwa inatumia maji, kulikuwa na kibanda cha maji hapa kisima, ambacho kisima hichi ni cha muda mrefu, lakini baadaye kikaharibika na hatimaye sasa hivi ile mashine ikaja ikatolewa, kwa hiyo hakifanyi kazi tena. Lakini kwa kipindi cha kati wananchi wa shehia ya Pangeni walikuwa wanatumia maji kutoka shehia ya Kisongoni, maji yale ambayo yapo Kisongoni. Lakini kwa upande mwingine huku wa kusini kuna maji ambayo yanatokea upande wa Kilombero. Lakini kwa sasa hivi kama mnavyojua kiangazi, lakini maji ni shida. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri umekuja hapa, naamini kwamba ufumbuzi utapatikana hapa. Niseme niwashukuruni sana na karibuni sana. Pangeni oye! Maji oye!
Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Zawadi Amour Nassor, kwa sasa ni naibu waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Bila kupoteza muda, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa jioni ya leo. Lakini adhma kubwa ya ziara yetu hii, tukiwa kama wizara pamoja na watendaji wetu wote, tupo hapa kuwasikiliza wananchi, kero yao ya maji ipo kwa muda gani, na sasa wana matumaini gani na wizara hii ya maji kupitia mamlaka ya ZAWA kuondolewa changamoto yao ya maji. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi muwe huru, museme ni kwa muda gani maji hampati, mwahisi changamoto ni nini, wataalamu wetu wawaambia nini kuhusiana kadhia yenu. Kwa hiyo niwaombe mmoja mmoja basi aje atuambie lolote, alafu wataalamu wapo na wao watasema kwa sasa wana mpango gani kwa shehia hii ya Pangeni.
Katika shehia ya Pangeni kwa kweli maji hatuna hadi hivi sasa hivi, majumbani mwetu mukavu. Tunatoka alfajiri tunakwenda kuteka maji. Nakwenda zangu skuli nikafika darasani nasinzia, watoto wanacheka kwa kwenda kuteka maji. Maji hatuna, hatuna maji. Hicho ni kilio chetu kikubwa watu wa Pangeni.
Hichi kilio kifupi kipo ni muda mrefu sana, kwa sababu sasa hivi karibuni toka kuharibika kile kisima hakipungui pale miaka 4 au 5 au kama si kidogo. Na kiukweli baada ya kupata huo changamoto hiyo, kiukweli sisi tunaendelea kuteseka na tunaendelea kuteseka hadi hii leo. Tunaishia, kuna simu moja hapa inaitwa Maguruweni hapo. Ilo watu hapo bata hapo kila kitu hapo. Na kama utayaona haya maji kwamba sisi ndio tunatumia, utaona si sahihi wa jambo la kutumia maji. Kwa sababu Zanzibar hii tumezungukwa na maji, lakini cha kushangaza kwamba sisi tunaumia mpaka hii leo. Tukisema masuala kwamba ya ZAWA, tukitegemea ZAWA waje watuundie yale maji, bado changamoto ya ZAWA sisi hatujaziona kwamba kufuatilia maji yale kuja kutengeza. Wanaweza akaja leo toka kuchimbwa hicho, toka kujengwa hicho kibanda, kwamba labda kimejengwa kibanda wakatupa matumaini sisi tutapata maji, lakini toka kujengwa kibanda hicho hakipungui sasa hivi miaka 2. Hiyo hicho kibanda tu hakipungui miaka 2. Hatujaona ishara na pia hakijatimia kwa sababu kimejengwa tu, ipo pale. Lipo fufu, manake nikasema fufu manake kwamba halijesha. Kwa hiyo mimi changamoto zangu au maneno yangu kwamba muyasikilize haya na afanyiwe kazi, isije kwa kama hao ZAWA wanokuja kwamba tutakuundieni halafu iwe basi. Kwa hiyo tunakuachieni sisi, tunaondoka jukumu hili, tunakupeni nyie wakubwa ambao ni viongozi wetu. Tunaheshimu kiongozi, tunaheshimu madaraka. Kwa hiyo tunakuombeni sasa Mtutekelezee ile habari, kwa sababu kesho kutwa tuna mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani hunywi mchana maji, lakini anatumika kuliko muda mwingine. Kwa hiyo hili swala tunakupeni nyinyi. Kuanzia hii leo tunakukabidhi wewe mheshimiwa.
Naitwa Mshamba Kundi Hamisi, na mimi nazungumzia kuhusu juu ya kadhia hii ya maji. Mwenzangu alisema pengine inafika miaka 4 au 5, lakini mimi nakadiria kwamba miaka 7 sio inafika. Na kadhia hii ipo kubwa na kubwa sana kwa sasa, kwa sababu hao wananchi wenyewe pia kupata hao maji wanaotumia sio salama. Na muda mwingi tunapiga kelele na tunapiga mbio. Tunashukuru kiongozi wetu anatupigia mbio na yeye anatuambia kwa uwezo wa Mungu iko siku mtapata faraja. Kwa hiyo leo hii tunaanza kukuoneni, kwa hiyo najua faraja kuanza leo tutaikamata au tutaipata. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mafanikio mema na sisi kunufaika na kutokana na kunywa maji ambayo yalikuwa sio salama. Na si haba kama kuvumilia, tushastahimili na kuvumilia kwa sababu miaka 6 au 7 sio kidogo.
Mena kitu kimoja tu, hivi vibanda hivi hivyo vya maji vimejengwa Pangeni, kimejengwa na Mchangani kimejengwa, lakini cha kushangaza hichi cha Pangeni hichi hakijatoa hata chochote, lakini cha Mchangani mpaka umeme ushatiwa. Sasa sijui hapa pana kitu gani hapa, hatuwezi kujua. Asante sana.
Imani sasa hivi na ZAWA ishakuwa inatutoka kwa sababu hicho kisima kina mwaka wa 7. Hao wanasema tu watano wangapi, lakini mwaka wa 7. Na tushakuwa hatuna imani nao, kwa kila siku tunaambiwa kesho, kesho kutwa. Tangu tuna watoto wachanga mpaka washakuwa wakubwa hawafahamu swala la maji. Kwa hiyo kiufupi, viongozi mfuatane na wazawa kwa marekebisho, muwarekebishe kama wapi kuna makosa yatengenezwe.
Jina langu Yusufu Mshamba Makame. Umaarufu anaita Kizungu. Naibu waziri. Nisikilize kwa makini. Utapokuja tengeza kisima cha maji kile chetu sie, mashine zetu wanakuja zitia pale, uziangalie na ZAWA hilo. Wanatutilia mashine kwenda hujenda kule, umeme ukaingia tu, maji yatafika msikitini pale, huku hayaji. Lakini walipotia wenyewe TASAF, tunafungua pale maji mchangani yanamwagika. Lakini maisha ya sasa yanapata mjanja, wakaondoka nayo.
Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari Omari, fundi mkuu wilaya ya Kaskazini B. Tatizo la maji Pangeni, maji wanatumia maji kutoka mradi wa Mchina unaotoka Kisongoni, maji yanaenda kwa mgao. Lakini sasa maji yake nilivyoulizia hapa Pangeni yanafika baadhi ya maeneo ya kaskazi tu, lakini kuanzia huku kusini huku hawapati maji ya mradi wa Mchina, ndo maji wanaotumia hapa Pangeni. Na ninapokuwa ninatokea tatizo tu kama maji hayafiki Pangeni, mimi ndo ninopigiwa simu, fundi, maji hayafiki Pangeni. Ndo swala hilo hapo. Sijapigiwa simu kipindi hichi hapa kwa Pangeni maji hayajafika mpaka, isipokuwa ndo leo nasikia habari.
Jibu alilojibu yeye yanakuja kaskazi, lakini huku hawana kiu. Kiufupi kama ni jaji ishakuwa case business, yani iko wazi.
Na alafu mheshimiwa, kama ni mgao, leo ndo siku ya mgao, Tukaangalie mifereji pale.
Twende mifereji.
Sasa tutoke hapa tukaangalie mifereji pale kama natoka. Ndio siku ya mgao leo.
Nilipokuwa nakuja huku mheshimiwa, nikampigia simu mlinzi wa kituo cha Kisongoni, nikamuuliza leo maji mgao wapi? Akanambia kuwa leo mgao maji yanaenda Kinyasini na Kisongoni. Nimempigia simu hivi punde, na kama nimpigie sasa hivi niweke loudspeaker, atanambia hivyo hivyo, leo maji mgao zamu ya Kinyasini na Kisongoni.
Haya. Sasa hawa huku wao kama ZAWA, hawa huku ambao wewe wasema wana miaka karibuni mingi hawapati hata mgao, labda kama wewe ndo afisa kunichukulia vipi swala hili?
Mie kama msaidizi afisa, mie swala hili nitalichukua kulipeleka kwa wakuu wangu ili wao walifanyie ufumbuzi wa tatizo hili, nikiwa kama msaidizi afisa.
Hiyo kaskazini yenyewe ambayo inosemwa, tukitoka hapa tutaenda kuangalia. Kaskazi ni onosema ni hii hapo, lakini kaskazi yenyewe kijiji cha Pangeni ndo kwanza yani ndo kinapoanzia ni pale msikitini pale, ndo maeneo yenyewe ya kaskazini ambayo yanapofika hayo maji. Lakini kutoka pale ndo hicho kijiji chenyewe cha Pangeni chote kwenda huku hakipati maji afsa.
Maji yapi mnaotumia? Si maji hamna, lakini si maisha yenda. Maji yapi mwatumia?
Hapo mheshimiwa nakuonesha pale.
Tukaone, twende.
Twende do, niko tayari.
Hasa kama tunafanya hatari ya hali ya juu. Unaona hali ya hatari hiyo. Nimeingia hapa. Njoo, nimeingia hapa baba, hapa nimeingia ndani ya shimo. Hujui kama hatari hii mheshimiwa? Hii hatari tosha, unaliona bwawa hivyo? Kuja kufanya kizunguzungu tukaingia shimoni, itakuwa bahati mbaya, itakuwa kusudi.
Magogo ashakuwa
Magogo mabovu hayo. Unaona hii hali yetu iliyo ya Pangeni, mshimo kama huu. Watoto wakati mwingine wazazi hatupo, hatuwaruhusu kuja, lakini wanakuja kutokana na hali yao ilivyo. Hali yetu duni kwenye maji. Tena mtuone.
kwa sababu maji haya haya wanapoa ng'ombe, umeona hapo?
Ng'ombe na sisi tunakunywa.
Na halafu mheshimiwa,
Hatuna maji, maji ya kugaiwa, wamtegemea cha ndugu hufa masikini.
Niaba ya wizara tumelichukua hili, lakini napenda nikukuhakikishieni kwamba serikali tayari imeshaweka mpango wa kuimarisha swala la usambazaji maji kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hivi karibuni tunatarajia utekelezaji wa mradi mkubwa kupitia mashirikiano na kampuni ya uwekezaji kutoka Omani NEC, ambayo tumeshafunga nao mkataba, na matarajio yetu ndani ya mwezi huu wa pili utekelezaji wa mradi huo utaanza katika maeneo manne kama ilivyoorodheshwa katika mkataba. Kwetu sisi wizara na ZAWA tumeziona changamoto, na katika kuhami katika muda huu wa kipindi cha Ramadhani tutafanya jitihada ya kufikishieni maji kwa namna yoyote ile, ili kadhia hii ya ukosefu na changamoto ya maji katika kipindi hichi cha Ramadhani lisitokezee. Kwa zaidi na zaidi na namwachia Mheshimiwa Naibu Waziri kama atakuwa na lingine la kuongezea zaidi. Asanteni.
Asante sana. Mimi nilikuwa naomba uambie wananchi kuhusiana na yale maji yao wanaotumia, na mkiwa kama wataalamu tunavyoelewa kwamba visima vya kawaida huwa vyaingizwa dawa, lakini wao watumie maji yale kwa usalama upi? Labda hebu waambie hasa maji yale yako salama, na kama si salama, mkiwa kama zao ambao wenyewe ndio mwashikilia maji yote, muna mpango nao gani na yale maji yao? Au mwaambia wayache wasitumie, utawapa we maji na lini?
Asante Mheshimiwa, kwa hili naomba anisaidie mkurugenzi idara ya rasilimali maji kutoka Mamlaka ya Maji Zanzibar kwa ajili ya kutusaidia.
Na kwenye hili la maji safi na salama, ina maana lazima, hatuwezi kusema tu kwa macho ukayaona yakawa safi na salama. Lazima tuje kupima, halafu tukisha kupata matokeo ya vipimo ndo yatatuambia sisi kwamba haya yako safi na salama na vinginevyo yani.
Lini?
Hilo tutakuja Jumatatu tukijaliwa.
Wasema kipindi cha Ramadhani utawapatia maji, lakini kwa kawaida wasema maji yao hawa yafika hapo ndio yaishia hapo. Na yuko wapi yule afisa huyu hapa? Ulisema kwamba kwa kawaida we maji yako yafika kaskazini, huku hawapati kabisa,
Alivyoniambia huyu mwenyekiti hapa.
ambapo saizi hatunaye hapa, hayupo hapa. Yuko wapi? Anja mwenyekiti.
Na huyu ndo mheshimiwa Sheha, huyu mama ndo kafika sasa.
Haya. Kwa mujibu wa maelezo ya afisa alisema maji yatoka kwa mgao, lakini yaishia kaskazini kama nilifahamu, yani yaishia huko huko hayafiki. Na wewe mtaalamu, Na wajua, na wewe mtaalamu wa haya maji, kama maji yangu haya mimi nikifungua lazima yataishia hapa, huyo atafika hapa. Na maafisa hawa hapa wapo, waambie hayo maji weye una dhamana nayo kiasi gani kama ukiyafungua.
Huyu ni mwenyewe.
Ni upi?
Huyu ni mwenyewe.
Ni huyo?
Muhusika wa kisimani
Yani nataka wewe mhusika wa kisima, si ndio yeye atakuwa na uzoefu na nini kwamba nikifungua mie yafika.
mie muhusika wa wilaya nzima, kuna muhusika wa kutoka kisima vya Visongoni, yeye ndo anogawa maji kupeleka Kinyasini.
Ehe. Kisongoni si ni wilaya hiyo unaosimamia?
Ehe.
Sasa we bila shaka itakuwa wajua. Nataka uwe muwazi na maafisa wasikie. Hivi wewe hayo maji hapo unapoyatoa, hiyo nguvu iliyo nayo huku yafika au hayafiki?
Nilivyomuuliza muhusika wa kisimani amenambia maji yanafika Pangeni, na nimempigia simu hivi punde nikamwambia mbona kuna lalamiko la kuwa Pangeni maji hayafiki, yeye yuko Kinyasini.
Yuko wapi sasa hizi huyo afisa? Mpigie simu tumfuate Kinyasini ili akatwambie, kwa sababu kama maji hayafiki ina maana zao achukue jitihada sasa za maksudi kuhakikisha na huku maji yafike.
Sasa kama itakuwa pana ushauri, sio uende tupate kisima chetu kitengezo chetu tu basi.
Kwema, alisema hapa afisa maji wilaya kwamba we ukifungua maji wamuhakikishia yeye kwamba maji haya yafika mpaka Pangeni.
Ndio, ndio,
Lakini wananchi wa Pangeni wana takriban miaka 6 sasa hawajayaona maji ya ZAWA. Kwa hiyo hapa tulikuweka laudi hapa watu wote wakusikia.
ndio, ndio. Haya sasa,
Tuhakikishie weye kwamba maji wakati unapoyafungua ukitoa huduma ni kweli yafika Pangeni?
ndio.
Na kama yafika, we ulijiridhisha kiasi gani kwamba wananchi wa Pangeni wapata maji?
Haya sasa,
Lakini siasa hizi tupo Pangeni, waweza ukatufungulia kidogo tukayaona?
haya ndio maji tukifungua sasa tutakeseli watu, tutakera watu wa Kinyasini na Kisongoni sana zamu yao.
Ehe. Hapana, sie tunataka tuyaone tu, subiri, sie tunataka tuyaone tu kwa muda. Je, nguvu yako ya maji huko ukifungua, kwa hiyo nguvu ulio nayo yafika Pangeni, halafu utatukatishia utawapa wao.
Haya sasa, kwa hiyo tukafungua sasa hivi kwanza.
Fungua kidogo tuone kweli maji yana nguvu yafika, na kama hatujayaona, kwa sababu sisi tupo kwenye mifereji, tutajua kweli maji hayafiki. Wataalamu wapo hapa, wataandaa mbinu mbadala hasa kwa kipindi cha Ramadhani kuhakikisha basi na wananchi huku wapata. Kwa hiyo wewe ulipo popote sasa hivi kakae saiti ufungue kwa muda na uyaamrishe asamaji yeye fika Pangeni, ili wananchi wa Pangeni waone.
Haya
Ikiwa hayafiki sasa tutajua maji hayafiki Pangeni.
haya
Haya, twakusubiri, sisi tupo site na wataalamu wako wote tunao hapa.
haya haya, ningojee kama dakika 10 nitakuwa kwenda kwa mashine yani.
Haya, asante. Asante sana watendaji wote wa mamlaka ya ZAWA. Niwaambie tu haiwezekani wananchi wetu kutumia maji haya ambayo twahisi hayako salama. Wanyama wanakunywa hapo hapo na wao wanatumia maji hayo hayo. Na baada ya ufuatiliaji tumegundua kwamba tatizo ni dogo tu, isipokuwa ZAWA bado hamjajipanga. Niwaambie jipangeni na ufuatiliaji ili wananchi wetu waondokane na kadhia hii ya maji, kwa sababu maji wanayotumia hayako salama kwa afya zao. Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.